Ambao ni watamaniji. Watamaniji ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanatamani matunda ya biashara fulani au matunda ya mafanikio ya mtu fulani, lakini hawako tayari kulipa gharama ambazo yule mtu alilipa ili na wenyewe wafanikiwe kama yeye. Kwa wanaishia tu kuwa ni watu ambao ni washabiki. Wataona mtu fulani amefanikiwa, wataona fursa fulani ya biashara, lakini hawatakuwa tayari na wenyewe kuianza. Sikia nikwambie, watu waliofanikiwa wali take risk. Waliingia, walikubali hasara, wakakubali kutake risk, wakaanza hiyo biashara, wakaifanya, wakapitia changamoto, ndio maana wakafanikiwa. Lakini wewe hata kuanza hiyo biashara ambayo wao walianza hauko tayari, unaishia tu kutamani na kushabikia tu. Sikia nikwambie, usiishie tu kushabikia mafanikio ya watu fulani. Ingia ndani na wewe ufanye, ili upitie mchakato na wewe ufanikiwe kama wale watu. Acha kuwa mshabiki na mtamaniji.
Kama unatamani kumiliki biashara na haujui ufanye biashara gani, ni check DM au ni cheki WhatsApp kwa namba hapo chini, ni kuelimisha biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato cha ziada na endelevu kwa mtaji wa kuanzia 195,000 tu. Karibu sana.